Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Goodluck Gozbert. Nikukaribishe katika siku ya leo ambayo Mungu ametupa. Ni neema nyingine na siku nyingine ambayo Kristo ameruhusu tuwepo hapa kujifunza kitu. Na kwa siku ya leo somo letu linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo. Fungua Mwanzo sura ya 3, kuanzia mstari wa 22 mpaka 24. Na Mungu amenipa hii neema kusema na wewe juu ya hiki kitu. Somo letu nimelipa jina la nguvu ya mipaka katika kuulinda utu wa ndani usiharibiwe. Narudia tena, ni nguvu ya mipaka. Kwa wale ambao wanaandika, ni nguvu ya mipaka katika kulinda utu wa ndani usiharibiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, iko namna ambayo alimuumba, na naweza kusema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema alimuumba katika namna ya kutisha. Kwa hiyo alimpa uwezo, mamlaka na namna ambayo hata yeye mwenyewe Mungu alipokuwa akikaa pembeni anamwangalia mwanadamu anasema hakika nimeumba. Kwa hiyo aliumba kitu ambacho kwake pia kilikuwa ni kitu ambacho anajivunia kama Mungu katika uumbaji wake. Lakini ikafika mahali mwanadamu akakengeuka, mwanadamu akaasi, mwanadamu akawa sio wa kumsikiliza tena Mungu aliyemuumba, akachagua njia zake mwenyewe. Kwa hiyo nature ya mwanadamu kutoka mwanzo, tangu kuumbwa kwa mwanadamu, ni kwamba amekuwa ni kiumbe wa kubadilika. Mungu ameona mengi kupitia mwanadamu. Ni mara nyingi sana mwanadamu amekuwa akikosea, ni mara nyingi sana mwanadamu amekuwa akibadilika. Lakini nature hii imekuwa ikiendelea na kuendelea na kuendelea. Watu wamerithi kutoka vizazi tangu kuumbwa kwa Adamu mpaka leo. Hata baada ya ujio wa Kristo, kufa na kufufuka msalabani, bado mwanadamu ameendelea kuwa ni mtu wa kubadilika. Na tunafundisha kila siku, tunakumbusha kila siku, ili kusudi kwamba isifike mahali mwanadamu akakengeuka kabisa na akakosa kusikia chochote. Kwa hiyo watumishi wengi wa Mungu wanainuliwa kwa sababu hizo, kwamba tuendelee kumkumbusha mwanadamu ili ndani yake akapate kujua yeye ni nani na anastahili kufanya nini na kusudi la kuumbwa kwake kama mwanadamu. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako Mwanzo 3:22 pamoja na mimi, Mwanzo 3:22 mpaka 24. Biblia yangu hapa inasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Somo letu tunakuja hapa sasa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia wanaelewa, kabla ya Adamu kufikia hatua ya kuondolewa katika bustani, alipewa kila kitu, alipewa utawala. Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba akampa, akaweka uungu ndani yake. Adamu aliumbwa katika namna ya kuogopesha sana. Alikuwa na nafasi ya kufanya maamuzi katika kila kitu ambacho kilikuwa katika bustani ya Edeni. Adamu alikuwa na mamlaka ya kuchagua afanye nini, kila kitu. Ile authority, mamlaka, Mungu aliumba akaiweka kwa Adamu, na Adamu alikuwa na hiyo nguvu na alikuwa na uwezo wa kuchagua kila kitu. Lakini ukiendelea kusoma Biblia katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo, utaona ya kwamba Mungu alitoa maagizo. Mwanzo 2:16-17 pale Biblia inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani unaweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu tayari alishazungumza na Adam akamwambia, unaweza kuwa na mamlaka juu ya chochote, unaweza kufanya chochote, lakini mimi langu ni moja tu, fanya yote lakini usiguse mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Kitu ambacho tunaona huko mbele kadiri tunaendelea ndio kitu kilipelekea Adamu kuondolewa kwenye bustani ya Eden. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ya kila siku tumekuwa tukiishi na watu, tumekuwa tukiishi na wanadamu ambao kwa tafsiri nyepesi au kwa lugha nyepesi wamekuwa wakitujeruhi. Wako watu wengi wamejeruhiwa, alafu mtu anasema nimesamehe, lakini sasa nitafanyeje? Itakuwaje? Maisha yataendeleaje baada ya hapa? Ameniumiza sana. Unajua, inafika hatua ni kama unaona kuna namna una uwezo wa kumkosea Mungu kwa kuweka mipaka fulani kwenye maisha yako na huyu mtu ambaye ameujeruhi moyo wako. Somo la leo nasema nguvu ya mipaka katika kuulinda utu wako wa ndani. Utu wako wa ndani umepewa vitu vingi sana. Biblia inasema ulinda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, kwa maana ndani yake ndio hutoka chemchem za uzima. Kwa hiyo chunga sana moyo wako. Moyo mara nyingi unaharibiwa na maneno. Moyo unaharibiwa na matukio ya mara kwa mara yanayotokea. Leo hii utafanya jema moja, utatendwa mabaya 10. Utafanya mema 20, utalipwa mabaya zaidi ya hayo ambayo umetenda. Na unakuwa unajiuliza, kuna wakati mtu anajiuliza, hivi nimekosea wapi? Nimefanya nini? Mbona nilimchukua mtoto huyu nikamsomesha, nikafanya hivi, lakini amefika hatua amegeuka. Mbona nilimchukua rafiki yangu huyu nikamlipia hiki na hiki, nikamsaidia katika maisha yake, lakini yeye pamoja na wote niliowasaidia wamenigeukia. Wanadamu wako hivyo. Wanadamu hata Mungu aliwaamini. Baada ya kuwaamini akawapa kila kitu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utagundua kwamba Adamu alikuwa na authority, alikuwa na mamlaka, alikuwa na kila kitu ambacho alitakiwa kuwa nacho, lakini bado akachagua kumwasi Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anapoamua kukuumiza, hakuumizi kwa sababu hayuko comfortable kwamba haujamfanyia sahihi. Hapana, unaweza kuwa umemfanyia kila kitu sahihi, lakini bado akachagua kukuumiza moyo wako, bado akachagua kuujeruhi moyo wako, kwa sababu mwanadamu ndivyo alivyo. Mungu alimpa kila kitu katika bustani ya Edeni, akamwomba tu Bwana, fanya yote, usiguse mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na bado mwanadamu kwa akili na utashi wake akachagua kumwasi Mungu. Kwa hiyo usijisikie vibaya pale ambapo umemtendea mtu kila kitu kwa namna yako, kwa uwezo wako, kwa nguvu na akili zako, na bado akageuka baadaye, kwa sababu ni hivyo, mwanadamu anabadilika, mwanadamu hatabiriki. Mwanadamu amekuwa ni mtu ambaye tangu kuumbwa kwake amekuwa anamdisappoint Mungu katika namna ambayo ni ya kuumiza na kujeruhi. Kwa hiyo katika yote leo, Roho wa Mungu alitaka nizungumze na wewe kuhusu hiki kitu. Jifunze kuweka mipaka. Amen. Jifunze kuweka mipaka, itakusaidia sana. Unasamehe, achilia, acha mambo yaendelee, acha moyo wako usiwe na maumivu wala uchungu. Biblia inasema ulinde sana moyo wako, usikae na uchungu, usikae na hasira ndani yako, kwa sababu hazimjeruhi mtu yule ambaye amekutenda ubaya, zinakujeruhi wewe mwenyewe, na kwa namna moja au nyingine zinakuumiza na zinakutengeneza kuwa na, Biblia inasema moyo una magonjwa ya kufisha. Kwa hiyo ndani ya moyo kuna siri nyingi sana. Sasa ukitunza vitu kama hivyo, ni kama unatengeneza mazingira ya kuja kuumia sana kadiri siku zinaenda na kufupisha siku zako. Kadiri unaendelea kutunza vitu ndio unafupisha siku zako za kuishi. Kwa hiyo ishi kwa amani, achilia watu, lakini jifunze kuweka mipaka katika siku zote ambazo Mungu amekupa. Amen. Kwa nini mipaka? Mungu baada ya kuwa mwanadamu amekosea, na usije ukajisikia vibaya kwamba mimi sasa itakuwaje? Mungu mwenyewe ambaye amemuumba mwanadamu aliweka mipaka. Ukinenda soma Mwanzo 3:22 mpaka 24 pale na kurudisha, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwako wewe asije akatenda tena matendo yale yale aliyoyatenda akaujeruhi tena moyo wako. Na unajua moyo wako jinsi ulivyo, ukiumizwa mara nyingi utafika hatua utakuwa sugu. Ukiwa sugu utashindwa kusamehe. Ukishindwa kusamehe utakuwa mtu wa ajabu, kwa sababu inapofika hatua moyo wako umechoka, umevumilia, umefika mwisho, hutakuwa na huruma hata kwa wengine ambao wanataka msaada. Hautakuwa na huruma kwa watu ambao wangetamani kupata msaada, au wako watu ambao njia zako ndio njia zao. Wako watu ambao Mungu ametengeneza destiny yao kupitia mikono yako, kupitia kile ambacho Mungu amekupa. Roho wa Mungu ameachilia hiyo nguvu kwako ili kusudi kupitia Wewe, wengine pia wainuliwe. Sasa inapofika hatua moyo wako umejeruhiwa katika namna ya kutosha, umeshindwa kuachilia kwa sababu umekuwa unaruhusu sana watu warudi kwenye maisha yako, wanaenda wanarudi wanakuumiza, wanaenda wanarudi wanakuumiza tena, inatengeneza maumivu ambayo yanazaa sugu, sugu ambayo huko mbele itakushinda, na ikikushinda utakuwa na roho ngumu, utakuwa na roho mbaya, utakuwa ni mtu wa kushindwa kusamehe. Kwa hiyo Mungu alijua ya kwamba mwanadamu anastahili kuwekewa mipaka. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo hapa, Biblia inasema asije akala akaishi milele, yani asije akanyoosha mkono wake tena akatoa matunda ya mti wa uzima akaja akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, akamtoa. Jifunze kuwaondoa watu kwenye maisha yako, sio kwa sababu unawachukia. Kuna mtu mwingine anaweza kusema, oh, unajua Mungu alikuwa anawachukia hawa, aliwakasirikia, kwa hiyo akadai. Hapana, ukisoma Biblia Mungu alikuwa anampenda sana Adamu na aliupenda sana uumbaji wake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 3:21, kabla hajawatoa nje ya bustani, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo kutoka ndani, licha ya kuwa wamekosea, licha ya kuwa wameanguka, bado Mungu aliwapenda. Kwa hiyo kuwatoa watu kwenye maisha yako, kuweka mipaka, sio kwamba umewachukia, sio kwamba umewakasirikia kiasi ambacho hutaki tena kuwaona. Hapana, unatengeneza mazingira ya kuilinda roho yako, moyo wako, ili kusudi kwamba usije kujeruhika tena ukapata tabu katika maisha yanayofuata, ukawa mtu sio mtu wa kufanyaje, mtu wa kusamehe. Kwa hiyo Bwana Yesu akusaidie sana katika kipindi hiki ya kwamba unapofika hatua limetokea tukio na unaona kwamba nimefika hatua mtu huyu nimemsamehe, lakini bado huenda akanijeruhi katika namna moja au nyingine, jifunze kutengeneza mipaka. Usimchukie, endelea kuwasiliana naye, endelea kumjulia hali, saidia pale unaposaidia, lakini unasema unamsaidia kwa mbali. Kwa hiyo hivyo anakuwa na tabu yake na shida yake, utafika utamsaidia, lakini usimpe nafasi ile ambayo uliitengeneza mwanzoni, kwa sababu hiyo itakufanya pengine kwa wakati mwingine uje ujutie. Unaweza kutengeneza nafasi nyingine za kuja kumsaidia mwanadamu baadaye, lakini hakikisha wewe kama mwanadamu unatengeneza mipaka ambayo itakusaidia. Kwa hiyo somo letu la leo, Roho wa Mungu amenifunulia hii nikufundishe, nizungumze na wewe mtu wa Mungu kokote kule ambako unasikia sauti hii. Ni juu ya nguvu ya mipaka katika kulinda utu wa ndani usiharibiwe. Jifunze sana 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 sana, na Roho wa Mungu akusaidie sana, ya kwamba unaposamehe jifunze kutengeneza mipaka. Sio lazima mipaka iwe mikubwa sana ya mpaka hata watu wasikuone. Hapana, mtu anaweza kuwa anakuona, unazungumza naye, unaongea, lakini weka mipaka yako katika yale ambayo huyu mtu alikuangusha, ili kusudi kwamba uponye moyo wako. Lengo la hili somo ni kwamba ufike hatua moyo wako usije kuwa sugu ukashindwa kusamehe kabisa watu wengine ambao Mungu ameweka destiny zao kwenye mikono yako. Kwa hiyo Bwana Yesu akusaidie sana, Mungu akubariki sana wakati unaendelea kujifunza masomo mengine na haya mengi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Instagram natumia Goodluck Gozbert. Bwana Yesu akubariki na uwe na siku njema. Amen.